Na kutokana na changamoto ya vijana wengi waliokamilisha kidato cha nne kaunti ya Taita Taveta kukosa ufahamu kuhusu elimu ya vyuo vikuu, viongozi wa kaunti hiyo wakiongozwa na mbunge wa Mwatate wamefanya mkutano unaojumuisha vijana pamoja na wazazi wao kuwaelimisha kuhusu nafasi za kujiunga na vyuo hivyo ili kujiendeleza kimasomo. Keith Simiyu anatupasha mengi.
Changamoto kubwa ya kielimu katika eneo bunge hili la Mwatate ni kuwa wengi wa wanafunzi ambao wameweza kumaliza kidato cha nne, wengi wao hawawezi kuendeleza masomo yao kutokana tu na ukosefu wa fedha za kuweza kujiendeleza. Ila pia hii leo tumeweza kupata fursa ya kuweza kuungana na baadhi ya washikadau wa elimu pamoja na mbunge wa Mwatate Peter Shake, ambaye hii leo ameweza kufika hapa na kuweza kutoa tu wito kwa jamii kuhakikisha kwamba basi wanaweza kufadhiliwa kuweza kuendeleza masomo yao katika vyuo vya kiufundi ndani ya kaunti hii na pia vyuo vikuu nje ya kaunti hii, mradi tu kuweza kuhakikisha kwamba masomo mashinani basi imeweza kusaidia wale ambao wanaishi katika kaunti hii ya Taita Taveta. Tupate tu baadhi za hisia kutoka kwa wale ambao wameweza kufika katika hamasisho hili eneo hili la Mwatate.
Zingatia hali ambayo tumekuwa nayo hasa Mwatate hii, tumepigwa na janga, wazazi wako na shida mingi. Kwanza hawana chakula, sasa kupata uwezo wa kulipia vijana wao karo imekuwa ni shida. Lakini tunashukuru serikali yetu, maana kuna funding model mpya ambayo wameitoa hasa kwa TVET. Utakuta almost 100% inakuwa catered, maana serikali itatoa funds zingine za kuhakikisha mtoto yuko shuleni, alafu tuko na nino na hii fund ya wizara. Kwa hivyo mzazi hatakuwa na mzigo mkubwa.
Hili zoezi ndo la kwanza, na kitu nitasema watoto wetu wasome na waende mbele, na mbunge wetu azidi kutushikilia mkono.
Vijana wengi pia ambao sisi tulikuwa tumemaliza shule na wengine ambao walikuwa wamepata grade kubwa na wengine walikuwa hawajapata grade mingi, wanaweza pia kupata moyo na kujiunga na hivyo vyuo pia na kusomea kozi ambazo zitawasaidia kwa maisha yao.
Kwa hivyo nashukuru sana vile amesema, ametoa habari ya kuwa watoto wangu wanaweza kuja. I have twins, mmoja ameitwa Chuka na mwingine Egerton.
Wanashindwa wazazi wao watatoa pesa wapi ili kuendeleza kimasomo. Wengine walipata grade nzuri, wengine wakupata grade nzuri vile. Pia tunashukuru kwa jambo hilo amekuwa akifanya. Tunaomba mbunge wetu Peter Shake ashikilie wazazi wetu mikono, kwani ni jambo lizuri la kutupa motisha.
Ndio hisia mseto kutoka kwa washikadau hawa ambao wanasisitiza kwamba ni muhimu kuweza kuona vijana ambao wameweza kumaliza kidato cha nne wanaweza kujiendeleza kimasomo, na ni mojawapo tu ya mikakati ambayo imeweza kuwekwa na viongozi wa eneo hili, na wameweza kusisitiza kwamba afisi yake mbunge itaweza tu kutoa fedha kwa wale ambao hawajiwezi, haswa ambao wale wameweza kumaliza kidato cha nne, ili mradi tu kuona kwamba basi wanaweza kujiendeleza, kwani eneo hili ni changamoto kubwa imekuwa elimu ya wale ambao wameweza kumaliza kidato cha nne. Sina mengi zaidi, ila nitazidi kumjulisha mtazamaji wetu kuhusiana na haya na mengi zaidi kutoka kaunti hii ya Taita Taveta. Nikiripotia runinga Citizen, mimi ni Keith Simiyu.